Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hati miliki za ardhi kwa maskwota wanaoishi katika shamba la Waitiki Likoni, siasa zimeendelea kushamiri huku ikibainika kuwa mashamba si yao milele na milele, bali wamepewa kwa mkataba wa muda almaarufu lease hold. John Juma amewatembelea baadhi ya wakazi hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mzee Omar Mohamed na mwenzake Kea Fadhili ni miongoni mwa wakazi wa Likoni waliopewa vyeti vya ardhi na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana, huu ukiwa ukurasa mpya wa maisha yao, kwani wameishi miaka mingi kwa hofu ya kupokonywa mashamba hayo.
Ukiwa na cheti kama hichi, wewe una uwezekano wa kupata mkopo, una uwezekano, yani uko karibu na mambo mengi kulinga.
Nishaanza process za kuingia na kupata maarifa. Je, nishapata hivi, baadaye nitafanya nini baadaye?
Vyeti hivi ni vya mkataba wa umiliki wa muda almaarufu leasehold, ambapo watamiliki mashamba hayo kwa muda wa miaka 99 na ikiwa watataka kuendelea kuyamiliki watawasilisha maombi tena. Miongoni mwa masharti kwenye vyeti hivi ni kulipa ada ya shilingi 180,000 kwa hazina husika ya serikali. Wadadisi wanasema pasi ya hilo huenda benki zikavikataa vyeti hivyo kama dhamana ya mkopo, lakini kwa wazee hawa heri nusu mkate kuliko kukosa kabisa.
Kenda shika kuliko 10 nenda rudi. Wewe unataka upate 10, lakini sasa unaambiwa hizi 10 haziko, chukua 9. Basi endelea na hizo 9.
Fikira zangu ni kwamba kibali hichi nimekipata na najaribu na nitajaribu kukifuatilizia kulingana na njia zake na utaratibu wake.
Vyeti hivyo vinatizamwa kuwa huenda vikabaini mkondo wa siasa za Likoni, jinsi mbunge wa eneo hilo Masud Mwahima anavyoamini. Si ajabu swala hilo limetawala mtandao wa jamii, upande mmoja wa siasa ukitetea huku mwingine ukikosoa kwa kutoa sababu mbalimbali. Hiyo ikiwa kando na mamia ya wanawake walioandamana katika barabara za Likoni kumtaka seneta wa Nairobi Mike Sonko kukoma kutumia matamshi yanayoshusha heshima ya viongozi wengine.
Bwana Sonko, ukituheshimu tutakuheshimu, na ikiwa wataka kukosewa heshima, siku nyingine tengeza jukwaa, maanake jukwaa la rais sisi hatuta misbehave, hatutafanya ushari katika jukwaa la rais, kwa sababu Waswahili wakwambia muungwana akivuliwa nguo uotama.
Kama yuwataka matusi, atengeneze jukwaa lake la matusi, alafu sisi tutakuja tumuonyeshe kwamba sisi tunajua matusi kumshinda yeye.
His careless sentiments before the residents of Mombasa, demeaning the office of the governor, was warped and regrettable.
Lakini Sonko pia alipata wa kumtetea dhidi ya shutuma hizo.
Wakati wa 2013 mlikataa kumpa Uhuru kura, mkasema mumeibiwa mashamba. Sasa hii anajaribu kutatua shida la mashamba, mnaleta kasumba mbaya. Nyinyi ni viongozi aina gani ambao msiopenda maendeleo? Sonko ni super senator na lazima mumheshimu.
Twaulizana kivipi huu mtoto wa kiume kuja kututusi kwetu nyumbani tu?
Sawa na wengine walionufaika kwa wazee hawa kupata vyeti hivi vya ardhi, ni mwisho wa unyonge uliowakumba miaka mingi na mwanzo wa kujiendeleza kwa njia mbalimbali. John Juma, KTN Leo, Likoni, kaunti ya Mombasa.